Pin Kamara nyuma kwenye eneo lake, anaiweka mali upande wa kushoto kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, captain huyu anaiweka mali katikati tena upande wa Augustine Okejepha. Augustine Okejepha anarejesha tena katika safu ya ulinzi. Abdurazak Hamza anaweka pinpoint pasi ndefu mbele kwa Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper anasogea tena na mali, anaiweka kati kwa Debora Fernandes Mavambo. Debora wapi? Anaangalia upande wa kupeleka. Jean Charles Ahoua amefungua, ameitaka, amepitishiwa mali katika njia, ameweka tena katika nafasi Elie Mpanzu! Wow! Ana uwezo kucheza kutokea kushoto, anaweza kucheza kutokea kulia, lakini ana uwezo kucheza kama namba 10, ingawaje sio kwenye daraja kama anavyotokea pembeni. Work rate yake ni kubwa. Kwa hiyo eneo kuu au sifa kuu ya Eliempanzu ni kasi uwanjani. Sifa nyingine ni uwezo wa kupunguza wapinzani, yaani kabakia na walinzi wawili, mlinzi mmoja ana uwezo wa kumchekecha akafanya vitu vitokee. Yes, na uwezo wake wa kufunga pia, ana uwezo mkubwa kwenye kufunga. Msimu uliopita ndo msimu ambao alikuwa na performance ya hali ya juu, alifunga mabao 15. Uwepo wa wale wengine, una Jean Charles Ahoua, magoli 12, assist 8 akiwa na ligi kuu ya Ivory Coast MVP. Elie Mpanzu, kwa zile namba ambazo nazikumbuka mpaka za mwisho, magoli 15. Timu nyingi zilikuwa zinavutiwa naye kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ambayo ndio kuu ni performance, kiwango bora ambacho alikionyesha. Yep, kiwango ambacho alikuwa amekionyesha kwenye msimu husika, licha ya vita kwa struggle, lakini kachukua ubingwa wa Coupe du Congo. Kwa hiyo nadhani ni sababu ya kwanza, performance hizo namba ambazo tumezizungumza na ubora wake. Sababu ya pili inakwenda katika umri wake, miaka 22, umri ambao unavutia hayo mataifa. Lakini hapo hapo utaifa wake DRC. DRC ni taifa ambalo limesha prove kimataifa. Tayari Simba imeshajitangaza, imeshajitambulisha kuwa ni miongoni mwa giant katika kandanda ya Afrika, sio? Kwa hiyo ameshawishika, yani haikuwa kazi kubwa. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa daraja tunasema A-list players. Sasa Elie Mpanzu anatokea kwenye kila eneo anatokea, lakini pengine kuna watu labda wachache hawafuatilii. Naamini watu wengi wanafuatilia, kuna watu wachache hawafuatilii, hawajamuona Elie Mpanzu, lakini Elie Mpanzu nilikuwa naamini Simba ndo anahusishwa naye. Kwa hiyo akimpata Elie Mpanzu nilikuwa naamini watafanya kitu kikubwa sana.